Basi nashukuru kwanza na furaha kwa kufika kwako, na nashukuru pia kwa wale ambao tuangalia kupitia kwa vyombo vya kisasa katika YouTube, Instagram na kwingine. Tunasema ya kwamba Mungu awabariki, tujumuike pamoja tukaweze kubarikiwa na huyu Bwana wetu kupitia neno lake. Leo nataka tukaweze kujifundisha kuhusu makao yetu salama, our safe dwelling place, makao yetu salama. Bwana wetu Yesu alipokuwa anaondoka alisema, dunia hii yuko muovu. Hiyo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana. Alisema dunia hii yuko muovu. Mpaka alipokuwa anaombea wanafunzi wake akasema, Bwana, mimi simo ulimwenguni, lakini hawa wamo, uwalinde na huyo muovu. Haleluya. Alafu anasema tena, ninalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo nakuta katika Mathayo anazungumza hivyo, katika Yohana anazungumza hii ingine akiwa anaombea wanafunzi wake na ndio sisi wengine. Kwa hivyo tunaelewa kwamba hii dunia tuko, kuna mwingine hatumuoni kwa macho, lakini yeye anatuona, anaitwa Ibilisi. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo mahali fulani, nakuta Bwana Yesu anasema, najua hapo mahali ukaapo ndipo palipo na kiti cha shetani. Anazungumza kuhusu kanisa. Kwa hivyo kwamba umeelezewa hapo mahali unapoishi kuna shetani si jambo la kushtua. Ni jambo ambalo Bwana Yesu amelijua, amelieleza, ametutayarisha. Anasema ukiokoka si kwamba mashetani yanaenda, yako humuhumu tu kwa sababu yao katika dunia. Lakini kuna mahali ambapo Mungu Baba ametutayarishia, ametuambia tukiingia hapo tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda katika kitabu cha Zaburi 91. Nataka nisome mlango wote wa hiyo Zaburi 91. Ni maficho ya wateule wa Mungu. Hapa ndipo ule utukufu unapokaa. Sasa tulisoma somo la kwanza ya kwamba maisha ya utukufu, tunaingia katika utukufu na Kristo Yesu. Lakini kuna mahali pengine spesheli ambako pako katika ulimwengu wa roho kwa ajili yetu. Amen. Verse 1, Psalm 91. Inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Anayeishi hapo, he that dwelleth, si aketie kwa kiti. Sababu za kusema aketie nafikiri ni hicho kitapana. Anayeishi mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kuna mahali pasiri pa juu ambapo mimi na wewe ni tukae. Tunamwamini Yesu kweli, lakini tukae hapo na tutapaona ni mahali gani. Kuanzia kifungu cha pili mpaka mwisho tunaelezewa ni mahali palipo pa namna gani. Nasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, ukikaa hapo utapata wokovu, na katika tauni haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Unaona, sisi kwanza napoangalia kanisa la leo, tuna mahubiri mengi sana ya mashetani na wachawi, mashetani na wachawi. Ni mazuri tukielimishana, lakini yanahitaji kuwa na kiasi na tukaweza kuzungumzia kuhusu ushindi wetu na usalama wetu. Na ndiposa tunazungumza hii sasa, kwa sababu wakati wote ukifundishwa habari ya mashetani, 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 yana nguvu, yanafanya vile, mwisho utajiona kana kwamba wewe ni mtu ambaye uko katika hatari ya kuangamizwa. Lakini katikati ya maelezo yote ya mashetani ambayo kwenye Biblia yako, pia tunaelezewa kuna mahali mimi na wewe tukiingia tunakuwa salama. Haleluya. Na inaelezewa vizuri katika Zaburi ya 91. Kifungu cha 5 kinasema ukiwa mahali hapo Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Alafu anasema ijapo utaona watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautaukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Unaona? Yaani unapookoka ni usitaetae, usiende huku katoka huku, kama vile tumezungumza, unakuta mtu ameokoka na anajichanganya na waganga na wachawi. Hapana, unapookoka mfanye Mungu awe makao yako. Kifungu cha 10 kinasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Tuna ulinzi wa kimalaika. Kuna madini mengine, dini zingine ambazo zinachukua majini kama ulinzi wao, zinachukua mapepo kama ulinzi wao. Unapoendelea kubobea katika hizo dini zingine, unapelekwa mahali upagazwe na mashetani, au unapelekwa mahali uambiwe chukua haya majini uweke, kwa sababu umefika kiwango fulani, degree fulani katika hizo dini zao. Lakini kwetu sisi tunapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuna ulinzi wa Roho Mtakatifu kwanza ndani, halafu nje kuna ulinzi wa malaika. Kwa hivyo basi Biblia inasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Sasa tunaona Bwana Yesu alisema, nimemuona shetani anashuka kama umeme, lakini nimewapa uwezo na mamlaka juu yake. Sasa ni wakati unaishi katika maeneo haya ambayo tunazungumza. Verse 14, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kuna mahali juu nakaa na yeye, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Ukiangalia verse 1 mpaka mwisho, inaonyesha Mungu aliyetujali. Ingawaje tuko katika hii dunia ambayo shetani yuko na jeshi lake lote, kuna mahali tukiingia basi tunakuwa salama. Alafu anasema naendapo mashambulizi yatakujilia, nitakuwa na wewe nikuokoe. Kwa hivyo kuna mahali ambapo wapendwa, hatupaswi kusumbuka. Leo nimekuja nizungumze nanyi maneno haya ili tusiishi na hofu ama tusiishi kwa hofu katika hii dunia yetu. Tuishi tukiwa na uhakika ya kwamba tuko salama. Pale tunaenda tutafika kwa jina la Yesu, kwa ulinzi wa Yesu, kwa wema wa Yesu Kristo. Sasa Isaya 57 kifungu cha 15 kinatuelezea ni jinsi gani tunaweza kuingia hapo mahali palipo juu. Isaiah 57 verse 15. Ninapenda katika hii kanisa niwapatie vifungu kwa sababu hii ni darasa, ili ukaweze kupandwa katika maandiko, si upandwe katika stori za wahubiri. Haleluya. Kifungu cha 15 Isaya 57, maana yeye aliye juu, kwa hivyo Mungu yuko juu na ni kweli yuko juu, aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Mara ya kwanza nilipopata hiki kifungu, nilipokuwa na study Biblia, nilishangaa. Anasema nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Nikatarajia aseme neno lile ambalo lina mapana, linalosema na watakatifu. Hakusema pamoja na watakatifu, inasema pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Kwa hivyo unatubu, unanyenyekea, yaani a teachable spirit. Unatubu, unanyenyekea. Katika Mathayo 18 kifungu cha 3 na 4, Bwana wetu Yesu anazidi kueleza kuhusu hiyo kifungu ya Isaya 57:15. Mathayo 18 kifungu cha 3 na cha 4 kinaturudisha katika hiyo Isaya 57:15. Bwana Yesu anasema basi yeyote, tuanzie verse 3. Akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Verse 3 inafafanuliwa verse 4. Basi yeyote ajinyenyekezaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tuchukue verse 4 ili tubadilishe neno moja hapa. Verse 3 akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto. Kwa tafsiri ya kifungu cha 4 tutasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa wanyenyekevu na walio tayari kufundishwa kama watoto. Haleluya. Hii ndiyo maana hii kitu. Kwa sababu baada ya kuwa tumeokoka, si kwamba tuko wakamilifu. Baada ya kuwa tumeokoka, ni tujipeane kwa Kristo atufundishe mpaka tubadilike mawazo. Nguvu ya tabia inasemekana ni vile uwazavyo. Na ndio unaona katika Yohana mlango wa 8 kifungu cha 31 tunaelezewa kwa nini tutakapokuwa tumeokoka tunyenyekee. Bwana wetu Yesu anasema hivi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa huyu mtu ashamkubali Yesu, na si tu ashamkubali Yesu, lakini Yesu ndiye pasta wake, hata wanaketi pamoja. Lakini tunamuona Bwana Yesu anawaambia hao wanafunzi wake akiwa nao, ninyi vile mmeniamini sasa, nataka mukae katika mafundisho yangu ili muwe huru kweli kweli. As a man thinketh, so he is. Kama mtu awazavyo ndivyo alivyo. Sasa hawa watu wameokoka, ndio wamemkubali Yesu, lakini fikra zao hazijafanywa upya. Kwa hivyo bado ni watumwa wa fikra za kizamani. Na Bwana Yesu anawaambia sasa, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Tuendelee hii kidogo, tumalize hapa. Twende verse 33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujao watumwa wa mtu wakati wowote. Naye wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu akaambia, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kuna utumwa wa dhambi. Uko kanisani, lakini kuna vitu bado vinakutega, kuna vitu bado vinakufunga. Mtume Paulo anasema katika Warumi mlango wa 7, nia ya mwili inasababisha watu wanakuwa watumwa. Warumi 7 kuanzia 14 anasema lile ambalo natamani kufanya nashindwa kufanya, lile ambalo sitaki kufanya ndilo nafanya. Alafu anasema maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Alafu anasema nashukuru Bwana kwa Yesu Kristo, maanake kwa Roho wa Mungu Yale ambayo hayakuwezekana kwa sheria yametimizwa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba baada ya kuwa umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima uwe na roho ya kunyenyekea kama mtoto ufundishwe. Na ndio Mungu anasema, ninakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na mtu na mwenye roho ya kutubu na kunyenyekea. Unaponyenyekea kama mtoto, Bwana Yesu anasema anayenyenyekea kama huyu mtoto, huyo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Neno unyenyekevu si unyonge. Neno unyenyekevu si ujinga. Neno unyenyekevu ni hekima ya kiungu. Na hekima ya kiungu twapaswa tuwe nayo ili tumruhusu Roho atufundishe, atuelekeze pale ambapo tunaenda si sawa, kwa sababu tuna roho ya unyenyekevu, tukionyeshwa tunabadilika. Ndio nawaambia watu maisha ya wokovu ni rahisi sana. Tena maisha ya wokovu ni matamu sana. Kwa hivyo tunaona ili tuingie Zaburi ya 91, mlango wa kuingia pale ni Isaya 57 kifungu cha 15. Tunapoingia pale sasa tunaambiwa tudumu pale. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo vinaelezewa kwamba tunavipata pale, mbali na ulinzi. Huo ulinzi ushazungumzwa, lakini kuna vitu vingine vitatu ambavyo havionekani kwa urahisi pale, lakini vipo. Kitu cha kwanza ambacho tunakipata tunapokaa katika unyenyekevu pamoja na Mungu ni kwamba kuna neema ya kuinuliwa inakuja. Petro wa kwanza mlango ni wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5 kuanzia kifungu cha 5 hadi 7 inazungumza kuhusu unyenyekevu unaachilia neema ambayo inakufinika na wakati wa Mungu ukifika unainuliwa. Petro wa kwanza 5 kuanzia 5 mpaka 7. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa hivyo tunapokaa katika unyenyekevu, tunakaa katika Zaburi 91 katika ulinzi wa Mungu. Na tunapokaa pale kuna neema ambayo inakubeba. Hiyo kitabu cha Mhubiri, Sulemani anasema kila kitu kina wakati wake. Haleluya. Naona katika maisha yako tutakuja kujifundisha wakati tunajifundisha somo lingine la mibaraka yetu ya wokovu. Mungu anatuwazia mema, hatuwazii mabaya. Naona kila mmoja hapa ana maono yake, na hayo maono ndio utajiri wako wa maisha. Nataka uelewe hivi, hayo maono yako ndio utajiri wako wa maisha, na Mungu ameweka hayo maono ndani mwako akiwa amekusudia yatimie. Ukiangalia mfano wa mbegu, mbegu iko hai, lakini hauioni ikipumua, lakini iko hai. Ukichukua mbegu ukiweka kwa mchanga, kama ni mbegu ya mahindi itazaa hindi, kama ni mbegu ya ngano itazaa ngano. Na ndio vile vile sisi, kila mtu ambaye amezaliwa hapa, ndani yake ni aina yake. Ndio unakuta kila mmoja, huyu anakuwa daktari, huyu anakuwa seremala, huyu anakuwa rubani, huyu anakuwa nini, huyu anakuwa engineer, huyu anakuwa vile, kulingana na kile ambacho moyo wako asikia hiki mimi nifanye. Maandiko yanasemaje? Kila mmoja amepewa neema ya kufanya vitu. Neema ni uwezo wa Mungu ulio ndani yako unaokufanya useme hiki chawezekana. Hata kama watu wanasema hakiwezekani, wewe unasema hiki chawezekana. Na kwa sababu hiyo neema iko, hekima inaachiliwa. Haleluya. Na tunaona Tunapokaa katika unyenyekevu, tunahakikishiwa hiyo neema itakuinua katika wakati wake. Tunaweza kupanda mbegu ya mahindi hapa, tukapanda mbegu ya mlimao, tukapanda mbegu ya mwembe. Sasa unakuta mbegu ya mahindi itamea haraka sana, lakini mbegu ya mlimao bado itakaa ndani, lakini bado iko hai. Sasa unapoona mwingine ameinuka ameenda, wewe usishtuke, labda yeye ni mbegu ya hindi, wewe ni mbegu ya mlimao, ina muda wake. Kwa sababu maadamu una roho ya kunyenyekea, maadamu umeshikamana na Mungu, hakika yako ni kwamba maono yako yatatimia. Haleluya! Nataka hiyo ikae kwa akili zako sana. Kwa hivyo nakuta faida ya kukaa katika maisha ya unyenyekevu ni kwamba neema ya kukuinua. Na tukisema neema ya kukuinua, inamaanisha neema ya kuwezesha maono yako yatimie, itafanya kazi maishani mwako. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba yeye hutupatia hiyo neema. Na unaona kwa nini tutafaulu? Kwa sababu jambo la pili linakuja hapa. Tunapokaa katika unyenyekevu, tunakaa chini ya mamlaka ya Kristo. Unyenyekevu unakupatia spiritual realignment. Spiritual realignment. Unyenyekevu unakuleta chini ya mamlaka ya Kristo Yesu. Hebu tuangalie katika Wafilipi mlango wa pili ili tuelewe spiritual realignment. Wafilipi 2 kuanzia kifungu cha 5 mpaka ndio nimewambia unyenyekevu si unyonge. Tunapokaa katika unyenyekevu tunapata neema ya kuitunua katika wakati wake. Halafu jambo la pili, tunapata mamlaka ya kiungu kwa sababu tumejishikamanisha na mamlaka ya mbinguni. Tunasoma hapo kuanzia kifungu cha 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hiyo ni unyenyekevu. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo, kwa sababu ya unyenyekevu, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akampatia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona unyenyekevu wa Kristo Yesu ulimfanya apewe jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila cha mbinguni, cha duniani, cha chini ya dunia kikaweze kusujudu. Sasa mimi na wewe tunapoishi katika maisha ya unyenyekevu, nasi tunaingia katika mamlaka hiyo hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yakobo mlango wa 4. Yakobo mlango wa 4 kifungu cha 6 na 7. Tunaangalia faida za unyenyekevu. Unyenyekevu unatuingiza katika ulinzi wa Mungu. Psalm 91, Zaburi 91. Unyenyekevu unatupatia neema ya kusababisha maono yetu yawe yatatimia katika wakati wake. Na wakati maono yako yamefika yatimie, kwa sababu yana neema ya Mungu ndani, ambazo ni nguvu za Mungu za kufanya maono yako yatimie, hata mtu akainuka apingane na wewe namna gani, hata faulu, kwa sababu ni wakati wa Bwana. Tatu, tunaona maandiko haya kifungu cha 6 Yakobo 4, lakini Mungu hutujalia sisi neema iliyozidi.
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Verse 7. Basi mtiini Mungu. Kwa maneno mengine, basi nyenyekeeni kwa Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hiyo ni faida ya tatu. Tunamuona Mungu amempatia mamlaka yote Kristo Yesu, na Bwana wetu Yesu ametupatia sisi mamlaka yote aliyopewa. Tunaponyenyekea kwa Kristo Yesu, tunapojipeana kwa Kristo Yesu, mamlaka yake inakuwa yetu. Kwa hivyo ninaposimama kumkabili Ibilisi, Ibilisi hanioni mimi, anaona utukufu na neema ya Kristo Yesu maishani mwangu. Na unajua neema inakupumzisha. Neema ni kama, nilikuwa nataka kusema ni kama grease ndani ya vyuma, lakini ni zaidi kwa sababu ni nguvu pia ndani yake. Neema inakufanya maisha yako yasiwe maisha ya kung'ang'ana. Neema inafanya maisha yako uwe unashindaniwa na Bwana, kwa sababu wewe umekuwa kipenzi cha Mungu. Wewe umekuwa mtu yule ambaye umenyenyekea, na kwa sababu Kristo alinyenyekea, Mungu akamtukuza. Na unapoishi maisha ya unyenyekevu, si maisha ya ukaidi, maisha ya unyenyekevu, vita vyako vingi vinakuwa rahisi, kwa sababu ile neema ambayo iko na wewe iko pale ikutetee, ikupiganie. Na ndiposa tunaona unakuta mbegu imewekwa kwa mchanga, lakini itatoboa mchanga kwa sababu ziko nguvu za kuifanya ikue. Na wakati wote unapokaa katika Mungu, uko katika mazingira sawa ya kufanikiwa katika kila unalofanya. Wakati mwingi watu wameuliza sana definition ya kufaulu. What is success in life? What is success in life? Imekuwa ndio maswali mengi. Lakini tafsiri yangu mimi ya success in life, kufaulu katika maisha, ni wewe kufaulu katika maono yako. Yale ambayo unayaota moyoni, yale ambayo unayatamani yafanyike moyoni, yatakapofaulu katika kukaa kwako duniani, wewe umefaulu katika maisha. Na kila mmoja ana maono yake. Unaona, unyenyekevu unakupatia nafasi ya kuweza sio tu kujificha katika Mungu, bali pia kuficha maono yako katika Mungu. Unapoelewa hii, hautashindana na watu. Mimi niko fully convinced hakuna mtu anayeweza kusimama mbele yangu akatatiza maono yangu. Hiyo hakuna. Na nataka hiyo ikae kwa fikra zako. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ndivyo maandiko yanavyosema. Wakati Mungu yuko na wewe, haijalishi watu wanaweza kukufikiria vibaya, wanaweza kukuteta namna gani, haijalishi shetani anaweza kupanga njama za namna gani kukuhusu wewe, kitu ni kimoja. Katika wakati wa Bwana, ukiwa mnyenyekevu, atakuinua. Na Mungu anapokuinua anasema, nimefungua mlango, hakuna awezaye kufunga. Kwa hivyo kile hapa nataka upate hii point ni hii. Wacha kung'ang'ana katika maisha. Tena pia wacha kuwa na hofu ya kesho. Bwana John Katana, ile maono uko nayo, ukikaa katika unyenyekevu, Bwana atayatimiza. Kwani ni yupi ambaye alipitia hali ngumu na akafaulu? Mwangalie Yusufu. Amechukiwa na ndugu zake, akatiwa kwa shimo, wakasema tumuuze aende nchi ya mbali, akaenda nchi ya mbali. Huko alipofika mwanamke akamsingizia, akamtia gerezani. Huko gerezani Mungu akamtoa na akawa kiongozi wa nchi. Kwa sababu unapoishi katika unyenyekevu, Bwana atasimama na wewe. Na unyenyekevu hauhitaji supervision. Mwangalie Yusufu, ni yeye na mke wa Potifa, na mke ndiye ambaye amemtongoza Yusufu alale naye, lakini Yusufu anasema siwezi kufanya jambo ovu kama hili machoni pa Mungu wangu.
Haleluya! Yaani kuna watu ambao wameazimia, mimi ni wa Mungu, niwe peke yangu, niwe wana watu wote, mimi ni wa Mungu. Na hiyo ndiyo maisha ya unyenyekevu. Na unaona, unapoishi katika hayo maisha ya unyenyekevu, kuna kitu ambacho Mungu anasema. Twende katika Zaburi 51 kifungu cha 17. Zaburi 51 kifungu cha 17. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu huta udharau. Unaona, maisha ya unyenyekevu yanakufanya unaishi maisha ambayo unaheshimika na Mungu. Hiyo lugha unajua, mara nyingi kuna siku nilisoma kamwambia mke wangu, hizi lugha zingine ambazo ziko kwenye maandiko, watu wa dini usipoonyesha vifungu watakwambia unakufuru. Lakini ukiangalia kifungu cha kwanza, dhabihu za Mungu, yani sadaka ya Mungu inayokubalika ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Ninyi waalimu na wanafunzi, opposite ya kudharau ni nini? Si ni kuheshimu. Yohana 12:26. Yohana 12:26. Bwana Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Hauwezi kufuata mtu kama haukunyenyekea kwake. Haleluya. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Hilo neno ni zito, na ndiposa Yakobo anasema mtiini Mungu, yaani nyenyekeeni kwa Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kama Baba amekuheshimu, mashetani yatatetemeka mbele zako. Ndiposa unakuta wale watoto wa Skeva ambao walikuwa hawakuokoka walijaribu kutoa mapepo kama vile Paulo alivyokuwa akitoa mapepo. Walikubali kabisa, wakasema Yesu twamjua na Paulo pia twamjua, ninyi ni akina nani? Unaona hiyo? Watu ambao wamejipeana kwa Kristo Yesu, Mungu anasema, Baba anasema sita wadharau. Alafu Bwana wetu Yesu anasema Mungu atawaheshimu. Yaani watu walionyenyekea na unyenyekevu wanaheshimika katika ulimwengu wa roho. Nataka tukaweze kuona kuna mahali ambapo tunaweza kuishi na tukaachana na ming'ang'ano ya maisha, tukaachana na kushindana na wanadamu, kwa sababu baraka zetu hazibebwi na watu, zinabebwa na Mungu. Na kama huyo mtu atakuja akuletee, ni kwa sababu ametumwa na Mungu. Mungu anamwambia Yakobo, waambie Waisraeli, amelaaniwa yeye anayetegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Nasikia hiyo statement. Hiyo statement haisemi usitegemee mtu. Inasema amelaaniwa yeye amtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hivyo hata kama Bwana Clarkson huo unaniungisha kakitu kakitu, lakini najua kama si Bwana usingetoa huo mkono. Kwa hivyo siwezi kutoa tegemeo langu kwa Mungu nije kwako, maanake wanipa. Maanake maandiko nasema apeanaye mema, all good gifts come from above. Kila kizuri kinatoka kwa Bwana. Kwa hivyo ukileta ni Bwana, na ndiposa wewe uliokoka, nataka nikwambie hivi, hata kama mtu amekuwa baraka kwako namna gani, usimkubalie akutawale kwa sababu ya zawadi yake. Dhuluma ni mbaya, na unakuta kuna watu ambao wameajiriwa na wanaambiwa kama hautaikana imani hii, zawadi hii au promotion hii hauipati.
Kama hautafanya jambo hili, wewe sitaweza kupatia promotion. Mwambie ikae. Kama Mungu hawezi kunipa, sina haja nayo. Haleluya. Kama kitu Mungu hawezi kunipa, sina haja nacho, kwa sababu changu. Kuna siku moja niliwaelezea ambapo nilienda mahali na nikawa nasikia njaa ile mbaya, na nikatamani nikaweze kupika chakula, lakini mwenyewe akakataa. Acha nisiende zaidi huko. Bwana akaniambia kwamba usikimbilie vya wengine, ngoja vyako. Bwana akasema usikimbilie baraka za wengine, ngoja zako. Sasa ukiambiwa usikimbilie baraka za wengine, ngoja zako, zako zaje? Ni vile tu labda bado ziko nyuma, lakini zaje? Kwa sababu wakati wake bado. Sasa kila mtu, niliwaelezea kitu kimoja na napenda kurudia. Tuseme mtu aseme mimi sitakubali kuzaliwa duniani, labda tuulizwe kabla tuje duniani. Huyo mama ambaye ni anizae hana maziwa, kwa hivyo sitakwenda kwake, nataka mama ambaye ana maziwa tayari. Alafu Mungu anakuambia wataka nani? Yule ambaye amezaa, nataka Roda maziwa, maana yake amezaa juzi, matiti yake na maziwa, lakini ya Mary hayana maziwa. Si Mungu atakwambia a, yale matiti, yale maziwa ni huyo mtoto wale aliyezaliwa. Tuelewa hiyo lugha. Dada Roda yuko pale, sina mtoto anaonyesha. Alafu wewe uko mbinguni ambaye sasa na wewe utazaliwa. Alafu unaangalia ni Sera. Nasema matiti ya Sera hayana kitu. Nataka yale ya Roda. Maziwa, matiti ya mama hayawi na maziwa mpaka awe yuko karibu na kuzaa. Kwa hivyo hata kama matiti ya Sera hayana kitu, lakini siku akishika mimba mpaka ifike wakati wa kuzaa, hata yataanza kudondoka, anayafanya hivi. Maanake sasa wakati umefika. Unaelewa? Yaani popote pale unapoenda, baraka zako haziko mpaka uwe pale na ukae kiasi ya kwamba sasa ni wakati baraka zako ziachiliwe pale. Naenda mbele ya somo langu lingine, lakini nataka niuelezee hiyo. Mimi na wewe ni sababu ya baraka. Popote unapoenda na Mungu, wewe ndio unaleta mabadiliko. Usione mahali pameharibika, pako vibaya. Usione mahali watu wanasema hapafai, hapana maana, alafu Mungu akwambie nenda, alafu sema mimi siendi, maanake pana historia mbaya, si pazuri, hapana maendeleo. Ukifika wewe mbarikiwa, baraka zako zinachipuka, na wewe unakuwa sababu ya kubadilisha hapo mahali, kwa sababu huenda wewe ndiwe chanzo cha hiyo mibaraka. Tunatembea pamoja. Kwa hivyo unaona, tunapozungumza habari ya unyenyekevu kuna faida kubwa, kwa sababu neema ya Mungu inainuka na wewe katika wakati wako, na neema ya Mungu ikiinuka hakuna awezaye kuzuia, kwa sababu unapokuwa na unyenyekevu una mamlaka ya kiungu dhidi ya nguvu za giza. Unapokuwa na unyenyekevu, Mungu hakudharau. Bwana Yesu anasema unaheshimiwa na Mungu. Unapokuwa na roho ya unyenyekevu, wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kwa hivyo tunapaswa tuwe na hali ya kunyenyekea, kwa sababu unapokuwa na amani na Mungu, unapokuwa maono yako yatatimia katika wakati wake, unapokuwa ni mtu ambaye una mamlaka dhidi ya nguvu za giza, maisha yako yanakuwa ya kupumzika, kwa sababu najua wazi kule naenda nitafika, mwanadamu hata nizuia, mashetani hata nizuia, manake Mungu yuko nami. Na ndiposa kifungu cha mwisho tukisoma hapa kwa jioni hii ya leo, tunaenda katika Mathayo 11. Mathayo 11 kifungu cha 29. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona hiyo? Unyenyekevu unaleta raha, unaleta pumziko, kwa sababu nikienda mbele zake Mungu sina hatia, moyo wangu una amani na Mungu wangu. Ninapoangalia maono yale niko nayo, Bwana ameniambia kwa wanyenyekevu iko neema kwa ajili ya wanyenyekevu. Saa ikifika hiyo neema itainua na kufanikisha maono yako. Alafu nasema unapokuwa mnyenyekevu, mashetani yatakuogopa, yatakuheshimu. Sasa ni nini kitazuia maono yako? Ndio nawaambia naweza kwenda kuhubiri popote, naweza kwenda kuishi mahali popote, kwa sababu nikifika ninafika fully loaded. Nina Mungu, nina baraka zangu, nina mamlaka yangu, nina neema yangu ya kunifanikisha maono yangu. Kwa hivyo ndio nasema katika kuelimishwa, ondoa kujihurumia, ondoa kujisikitikia. Wewe uliye mwana wa Mungu, wacha kuangalia mazingira, wacha kuangalia hali ambayo unaishi ikoje. Kama ni mbaya, ndio maana umewekwa pale. Ukienda Genesis 1, Mwanzo 1 kuanzia 1 mpaka 2, inasema na Mungu akaumba dunia, na dunia ilikuwa koje? Ugly, ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na Roho wa Bwana naye akatembea nini? Juu ya maji. Alafu Mungu akaanza kusema. Unaona kile kitu kipo hapo mahali pameharibika, hapafai, basi kutishie. Labda unangoja wewe ufike upabadilishe. Hiyo ndio mindset uwe nayo. Kwa hivyo hatuangalii hali ilivyo, hatuangalii uchumi wa dunia, hatuangalii vile nguvu za giza zimeharibu hapo mahali. Maadamu Mungu amenituma, anasema kila mahali utakapokanyaga nimekupa. Sasa ukiwa na ufahamu huu ya kwamba Mungu yuko na mimi, niko salama mahali hapa hata kama pana hali zote mbovu, niko na neema ya kuinua na kufanikisha maono yangu. Sasa what else? Ndiposa unakuta unapiga magoti unamwambia Bwana asante, nimekuja hapa mahali panaonekana ukiwa, panakuwa utupu, lakini umenileta hapa ili mimi nitengeze historia ya kubadilisha hapa mahali kwa sababu ya neema ya ufanisi iliyo maishani. Kuna mahali huwezi kuishi. Hiyo ndio conviction mimi niko nayo, kwa sababu maandiko yamesema hivi. Na wewe nataka uwe na hiyo mindset, ili yale maono uko nayo usiyaue. Na Mungu ametuweka duniani, hatutakufa mpaka hayo maono yatimie. Namuona Paulo anasema natamani kuenda kwa Bwana, manake ni faida kwangu, alafu natamani kubaki ili niwafaidi nini? Nichague lipi? Wacha nibaki. Haleluya. Tulizungumza ya kwamba tuna roho wa ufufuo ndani yetu. Haleluya. Death is defeated. Nataka tuondoe hii fear kabisa. Yaani ukikaa katika Zaburi 91 unaishi katika full length of your life. Unaishi ukiwa unaogelea katika neema ya Mungu, katika mamlaka ya Mungu, katika upendeleo wa Mungu. Sasa kile unachokishika kitafanikiwa katika wakati wake, lakini muamini Mungu. Ndio mnaona mimi huwa sishtushwi na vitu. Tangu nimekuwa kijana, Bwana tangu amenielimisha, nikijua hivi ndivyo Mungu ametaka nifanye, huwa ninaenda hivi. Na nataka hiyo ikae katika fikra zako. Hauwezi kutembea na Mungu ukawa popular. Narudia tena, hauwezi kutembea na Mungu ukawa popular. Lakini ukitembea na Mungu utafanikisha maono yako. Na utasababisha watu wakaweze kuokoka kwa sababu ya wewe. Labda yale maono yako yatazalisha ile biashara ambayo itaajiri watu wengi. Maanake kampuni ambazo watu wanazikimbilia waajiriwe ni maono ya mtu. Ni kweli? Na pengine wewe uko hapa na Mungu amekuleta uone. Unaona hapa Ganze, Hapa Ganze ni mahali pazuri, pana biashara nyingi ambazo ziko katika mioyo ya watu hazijazaliwa. Kama kuna mahali pazuri pa development ni Ganze. Maana ukiangalia upande huu kuna kitu fulani hakija kuwa, kuna kitu fulani hakiko. Sasa unakaa mwenyewe unasema hapa Ganze kama pangeletwa kitu fulani ingekuwa vizuri. Sasa hicho nakifikiria hicho, angalia waweza. Wapendwa, ndani yako ziko kampuni. Lakini elewa ya kwamba waweza. Na kwa sababu una Mungu atakuwezesha katika neema yake. Kwa hiyo kelele zote za watu wanasema hautafaulu, kwenu ni bure, wewe uko namna gani? Ondoa hizo vitu, toa hizo vitu. Palipo na Mungu, hata kama ni jangwa litazaa. Palipo na Mungu, hata kama hakuna maji, jiwe litatoa maji kwa sababu ya wewe, si kwa sababu ya Wamisri. Hivi nimekuja nikuhakikishia kwamba hapa mahali tukae tusipaondoke. Jinsi ya kukaa hapa mahali ni nini? A humble spirit, roho ya unyenyekevu na toba. Unyenyekevu na toba. Ukiona hapo umekosea, maandiko nasemaje? Afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali aziungamaye. Unapoona umeenda kasoro, mwambie Bwana, hapa nimeblanda, naomba unisamehe. Ishi hapo hapo wewe na yeye. Nakusaidia? Tunajifundisha. Naomba put this into practice. Tilia mazoezi. Napenda maisha yako yawe ni maisha ambayo unamshuhudia Mungu uliye naye, si Mungu ambaye unamsoma kwa Biblia. Na Mungu alifanya na kwako yafanya. Miujiza ya Bibiliani inakwambia tu Mungu yafanya, lakini haikufai wewe kwa sasa. Ni wewe utendewe. Kwa hivyo tunasoma miujiza ya Bibiliani ituambie Mungu yaweza, hasa tumwambie Bwana weza. Kwa hivyo popote ulipo na katika kiwango chochote cha maisha ulionayo sahihi, wacha kuvunjwa moyo na unachoona na unachosikia. Wewe ni mshindi, tena zaidi ya mshindi. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Hakuna sauti itakayoweza kuzuia maono yako, kwa sababu aliye katika Mungu neema inamtetea hata kabla aone. Manake ukiwa hapo neema iko. Au Bwana Tunje, ukienda mahali kuna mvua utaomba utote? Si ukiingia kwa mvua utatota tu. Haina haja useme Bwana nataka kutota na unaingia kwa mvua, utatota tu. Kwa hivyo Mungu anaposema ukikaa katika unyenyekevu utainuliwa, nitainuliwa tu. Kama wewe umepita mbio, nakwambia sawa, pita mbio nenda. Labda wewe ni mhogo tu, lakini mimi ni mchungwa. Kwa hivyo nangoja katika wakati wangu. Yaani hakikisho lipo la kutimiza maono yako. Tumpatie Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Tusimame tumwambie Bwana tu ni asante, mwambie Bwana ni asante. Uko mahali pa sawa, wakati wa sawa, unapata ujumbe wa sawa, ili maono yako kama ulikuwa umeyazika sasa ni yafufuke, ya ufaulu. Mwambie Bwana ni asante. Baba, tumeshukuru sana sana kwa sababu hakikisho la kufaulu lipo. Hakikisho la ulinzi lipo. Sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Sisi ni wale tuliobarikiwa na tuliofanikiwa kwa sababu tuko na wewe. Nasema ni asante Bwana kwa darasa hili. Naomba Bwana ukainue watu ambao hawataishi tu, bali Bwana wataishi wakidhihirisha wema wako na fadhili zako kokote watakakoenda. Wacha Bwana tupate watu ambao watabadilisha nchi, miji, vijiji, jamii, kwa sababu kila mahali Bwana mteule wako anapoenda anaenda na wewe. Na wewe Bwana ni muweza wa yote. Nabarikisha Bwana wale wote ambao wanatuangalia katika runinga, wanatuangalia katika YouTube. Maneno haya kazame katika maisha yao. Na kwa yeyote ambaye hajampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi, rehema zako Bwana zitoshe, moyo wake ukafunguke, akajipeane kwako. Tunakupenda, tunakuabudu. Asante kwa siku ya leo. Bwana azidi kuwa nasi usiku na mchana, ukitukumbusha kweli hii, ili hofu ya kesho tuondokee, tuwe na uhakika wa maono yetu kutimia. Tunakupenda, tunakuabudu. Tuseme neema Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi yako Mungu Baba na ushirika wako Roho Mtakatifu Uwe pamoja nasi sote sasa na hata milele. Tupatie Bwana sadaka ya makofi.